Ninakusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Na hii ni safari ya Injili East Africa, na hiki ni kipindi cha asubuhi, anza na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana katika ujumbe wetu mfupi wa leo na maombi yetu mafupi ya kuanza na Bwana katika siku ya leo. Leo ikiwa ni siku ya tarehe 8 katika mwezi huu wa pili mwaka 2022. Haleluya. Na anza na Bwana leo tunapata neno letu la Mungu katika kitabu cha Nabii Yoshua. Kitabu cha Nabii Yoshua katika sura ile ya kwanza katika aya ya 8, sura ya kwanza mstari wa 8, ambapo neno la Mungu linasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Haleluya. Leo tunaanza na Bwana kupitia neno hili ambalo kitabu cha Nabii Yoshua 1:8 nasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo kutakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunapoangalia ujumbe wetu siku ya leo asubuhi hii na majira haya wa anza na Bwana, tunaona kitu cha msingi sana ambacho Biblia inatuambia kwamba kumbe tunapaswa sana kuwa tumejawa na neno la Mungu katikati ya maisha yetu, katikati ya ukuaji wetu wa kiroho, katikati ya maisha yetu ya kiroho, katikati ya huduma zetu. Lazima neno la Mungu liwe limefurika, maana anasema kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Na anasema kwamba kisiondoke kinywani mwako. Anasema ndipo utakapoifanikisha njia yako na ndipo utakapostawi sana. Sasa mama yangu, unataka kufanya maombi sana, unataka kuombewa sana, unataka ufunge sana, unataka uwe mtumishi mzuri, lakini ni mvivu wa kusoma neno la Mungu, ni mvivu wa kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, ni mvivu wa kusikiliza mahubiri. Na akati nasema kama kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, na utakapokuwa umekishika vizuri, ndipo utakapositawi sana, na ndipo kwenye majibu ya njia zako. Kwa hiyo unaanza kugundua kwamba kumbe kitu ambacho kilikuwa kikiniumiza kichwa kwa muda mrefu, ufumbuzi wake unapatikana kwa kupitia neno la Mungu. Nikilijua neno la Mungu ndilo litaniongoza niombe kwa namna gani, na ni rahisi Mungu kujibu. Na ndio maana akasema katika Yohana 5:10, na ukiangalia pale kwenye Yohana 5 aya ya kwanza pale unakuja kumuona yule mtu ambaye alikuwa kwa muda mrefu sana alikuwa akiwa amekaa zaidi ya miaka 38. Lakini siku alipokuja kugundua kwamba yuko mtu anaitwa Yesu Kristo, kwa hiyo siku ilipotokea pale akaona kwamba huyu ni nani anayekuja kuniambia niingie birikani. Lakini baadaye alipoambiwa simama, jitwike godoro uende, akaona aha. Sasa hebu angalia kitu ambacho anaandika pia katika Yohana 2:32. Kwa unaanza kugundua kwamba kumbe neno la Mungu ndio msingi mkubwa katika maisha ya kila mwamini. Na ndio maana hata unaporudi katika Zaburi 115 mstari wa 115 sura ya 119, neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na mwanga katika maisha yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa unaanza kugundua kitu kwamba kumbe kupitia huduma hii, kupitia neno hili la Mungu, ndipo mimi napata mwanga, ndipo mimi napata majibu, ndipo mimi napokea.
Na ndio maana ujumbe wetu wa leo, Anza na Bwana, anasema kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, na ndipo kutakapokuwapo na kustawi sana, ndipo utakapositawi sana, sio kidogo. Amesema kabisa utakapositawi sana, na ndipo kwenye kufanikisha njia yako. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo unapoangalia ujumbe huu unagundua kwamba kumbe msingi mkubwa wa maisha yetu ni ujumbe wa neno la Mungu unaopatikana katika Biblia. Kama ni mvivu wa kusoma Biblia, kama ni mvivu wa kusikiliza mahubiri, usitegemee kupokea majibu kirahisi katika maombi unayoomba. Usitarajie kupokea, kwa sababu anasema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na mwanga katika maisha yangu. Kwa hiyo mwanga ni nini? Mwanga ni kitu kinachomulika, kinachoangaza. Kwa hiyo kumbe siwezi kuangaziwa katika kile ambacho mimi kilikuwa kimefungwa mbele yangu sioni kwa sababu ya giza lilokuwa limetanda, kwamba lazima niwe na mwanga ambao utanimulikia kuona majibu yangu. Mwanga ambao utanimulikia kuona majibu yangu ni upi? Ni neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, ndipo utakapokuwepo na kustawi sana. Mungu akubariki. Nikutakie wakati mwema na nikutakie asubuhi njema. Hebu tumshukuru Mungu kidogo kwa ajili ya neno hili la Anza na Bwana siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, wewe ni Mungu uliye Alfa na Omega, wewe ni Bwana unayetosha peke yako. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, asante kwa neema yako na baraka yako kubwa kabisa. Tunaliinua jina lako, tunalitukuza mfalme wa wafalme. Tazama katika kipindi hiki cha Anza na Bwana, tunahitaji kukuona wewe ukisimama katikati yetu, ukituongoza, ukitulinda, ukitupigania katika huduma zetu zote, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Members wote wa Safari ya Injili East Africa, Baba, walinde, watunze, wapiganie, usiwaache mahali pale walipo. Endelea kuwagusa e Bwana, kutana na haja za mioyo yao. Wako wanaoteseka kwa magonjwa yao, wako ambao wanaugua, wako ambao wana vifungo, wako ambao kwenye mateso. Mungu wa mbingu na nchi, kutana na haja za mioyo yao. Ninawafunika damuni mwako katika jina la Yesu Kristo, na achilia nguvu yako na uweza wako. Wako ambao Mungu wanahitaji majibu juu ya wenza wao, wanahitaji majibu juu ya uchumba wao, juu ya mahusiano yao, juu ya ndoa zao. Mungu, nenda kasimame katikati yao. Zaidi ya yote pia wako ambao wanahitaji uponyaji, wako ambao wanaugua wakati huu, nenda kaachilia uponyaji na uzima katikati yao. Pia zaidi ya yote Mungu, wako ambao ni wasafiri wakati huu, nenda kawafikishe wakiwa salama kabisa. Wako ambao Jehova wanatafuta ajira, wako na vyeti vyao wakati huu, nenda Mungu kawafanyie wepesi katikati kutafuta kwao ajira, katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote, ninaomba nikiamini, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi nikutakie wakati mwema na nikutakie asubuhi njema na Mungu akubariki sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana.